Ugumu gani kujibu alivyo Makonda? Nini? Kama mwananchi ni bosi na kama Makonda analipwa kwa kodi za wananchi, hawa wananchi hawataki kujua maendeleo ya Makonda. Hawa wananchi hawataki kujua maendeleo ya mfanyakazi wao, maendeleo ya mtumishi wao, maendeleo ya mtu ambaye wamemwajiri ambaye analipwa kwa kodi za wananchi. Pamoja na kwamba wakuu wa mikoa wanakuwa wameteuliwa na rais, lakini hawalipwi kwa pesa ya mfukoni kwa rais. Hapana, bado analipwa kwa kodi za wananchi na anakuwa ameteuliwa kwa ajili ya kuwatumikia wananchi.
Huko kila tarafa tuwe na mtu mwenye moyo kama wa Makonda, kwa sababu unajua kuna vitu vingine unajiuliza upate majibu, kwa sababu yani kule ambako Makonda anaibua vilio vya watu, kuna viongozi wa serikali wako pale, kuna mtendaji wa kata, kuna wa kijiji, mpaka mkuu wa mkoa wako hapo, alafu wanaitwa wajieleze.
Kuna mtendaji wa kata, wa kijiji, diwani, mkuu wa wilaya.
Unaona wanavyojikanyaga hivyo, unajiuliza hivi, ina maana kuna watu tumewapa position ambazo hawana uwezo nazo, au tuliwapa wahalifu wenyewe? Kwa sababu yani hivi huwezi kusikiliza mikutano ya Makonda miwili mitatu minne hujatoa machozi, jinsi watu wanavyoonewa, wanavyodhulumiwa, watu wanavyopelekeshwa nenda rudi nenda rudi.
Makonda sio mkuu wa mkoa tu wa Arusha, amejaa kwenye mioyo ya watu, na ndio maana watu wanaoji. Kuna watu ambao unakuta mtu akiwasikia kuna matumaini anakuwa anaingia, hata kama angekuwa ameomba yuko likizo. Kwa kweli, kwa maswali yote haya ya wananchi, kwa minong'ono yote hii, jamani, Makonda popote pale ulipo, kama uko salama, hata kutupigia selfie, video yoyote ile, yani punga tu hata mkono, sema jamaa, yani isiyo ya zamani, tuone tu leo tarehe hii fulani, mwezi huu na mwaka huu, jamani, mimi niko salama, niko Dubai, niko kula bata, ili tujue kama mwenzetu yuko kula bata au wanatuletea majibu mengine. Alikuwa kula bata alafu bata wamemla, tunaletea stori zingine kama ilivyokuwa kwa Magufuli ambapo hakuonekana, alafu baadaye wanakuja kutuletea stori zingine. Kuna ugumu gani wa kutuambia tu afya yake? Kuna ugumu gani? Kama ingelikuwa kweli wananchi ndo mabosi wa waajiriwa wote katika serikali, kuna ugumu gani? Na ingekuwa kweli viongozi wangelikuwa wanaheshimu wananchi, wangekuwa wanawachukulia kama kweli wananchi ndio mabosi wao, wangekuwa wanawathamini na kuwaheshimu, wasingeliweza kuwa wanaficha mambo kama haya, wasingelikuwa wanaficha vitu kama hivi. Makonda ni mtu ambaye amejaa kwenye mioyo ya watu. Yeye sio mkuu tu wa mkoa wa Arusha, sio mkuu wa mkoa wa Arusha, na ndio maana unakuta ukimya wake umeshtua wengi. Kuna watu hata wakinyamaza unakuta mtu anaona ni kawaida, yaani ukinyamaza sawa, ukiongea sawa, lakini mtu kama Makonda amejaa kwenye mioyo ya watu, na ndio maana kuto kuonekana kwake hata wiki moja tu watu walijiuliza, sio kawaida, sio kawaida yake. Watu wanaoji sio kawaida. Kuna wengine hata akinyamaza hatujui kama amenyamaza, hata akituambia amepotea tunakuwa hatujui kama amepotea. Ni kutokana na uwajibikaji wao, unakuta haujulikani. Ni swali letu tu wananchi, tunatamani kujua Makonda yuko wapi, na popote pale ulipo Makonda, kama uko salama, tunaomba tu jitokeze, tunaomba tu useme chochote hata kwa sekunde kadhaa, ili tujue kama uko salama, kutokana na yaliyotokea kwa Magufuli, ambapo unakuta siku kadhaa hakuonekana na zilianza tetesi kama hivi hivi, halafu mwisho wa siku tukaja kuambiwa kwamba amefariki. Zilianza tetesi chini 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 chini, rais anaumwa, rais anaumwa, rais hayuko salama, mara sijui kawekewa sumu, mara sijui nini na nini. Mwisho wa siku tunakuja kuambiwa amepata shida sijui ya umeme, rais amefariki. Kwa nini hatukupewa taarifa mapema? Hii ndo ambayo inafanya tuwe na hofu. Mtu aking'atwa na nyoka, basi hata akiguswa na unyasi huwa anashtuka mwili wake, na ndivyo ilivyo kwa wananchi wa Tanzania.